Alhamdulillah haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd.
أبت نفسي تتوب فما احتيالي.
Tukiendelea na kipindi chetu cha Kabairu Dhunub, madhambi makubwa. Leo tunaingia katika dhambi nyingine ambayo ni dhambi ya kula mali ya mayatima, aklu mali yatim, kula mali ya yatima. Kwanza kabisa tungependa kufahamisha katika ufahamu na mtazamo wa Kiislamu nani yatima. Aliyatim ni yule ambaye kwamba lam yablughu alhulum, kwanza hajabaleghe, ni mtoto ambaye kwamba hajabaleghe, au kwa wanawake anasema hajavunja ungo. Na jambo la pili ni kuwa ni mtoto ambaye kwamba aliyefiliwa na babake, ghaliban alifiliwa na babake. Kwa hivyo huyo ndio anahesabika kuwa ni yatima. Na kwa sababu huyu mtoto ni mdogo na babake amefariki, ambaye kwamba alikuwa akimwangalia, anahitaji misaada mingi sana kutoka kwa jamii, kutoka kwa akriba, wale watu wake walio karibu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza kuwa watu hawa haki zao lazima zilindwe. Kwa hivyo lazima sote tutanabahi kuwa mtoto yoyote ambaye kwamba aliyefiliwa na babake tujue kuwa ni yatima na anatakikana kuangaliwa kwa kila njia, wala si kudhulumiwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kwa ukali kabisa kuhusu kulinda mali ya mayatima na kutokula mali ya mayatima. Miongoni mwa aya ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha ni innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima dhulma, ya mtoto babake amefariki, ukawa wewe umeaminiwa kuiangalia ile mali kwa sababu ni mdogo, hajijui, hajifahamu, ukaamua kuwa unaitumia ile mali kwa dhulma, unamdhulumu ile mtoto, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kuwa yeye atamtetea yule mtoto fi dunia wal akhirah. Akaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema innama yakuluna fi butunihim nar, hakika ile mali unayokula hawali isipokuwa ni moto. Takhayal kuwa binadamu kuwa wewe unakula moto. Wasayaslauna sa'ira, na wataingizwa manake katika moto. Kwa hivyo fi dunia wal akhirah, duniani wanajua wajue kuwa wanakula moto, na siku ya kiyama wataingizwa katika moto wa sa'ir au jahannam. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana kulinda mali ya mayatima, kwa sababu al-aslu fil yatim annahu yusaad, asli ya yatima katika system ya Uislamu yatakana kusaidiwa kwa kila njia, wala yustaghallu, wala watu hawatumii mali yake au hawachukui fursa kuwa kwa sababu yeye ni mdogo wakatumia ile mali kwa vile wanavyotaka wao. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana. Hii ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa, min kabair dhunub, miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa hivyo iwapo sisi tutakuwa tumepata fursa ya kuangalia, ya kumhudumia yatima, tujue kuwa haturuhusiwi sisi kuitumia mali yake kwa dhulma, kumnyang'anya mali yake, na tukiwa tutafanya hivyo tujue kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtetea huyu mtoto fi dunia wal akhirah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu ambao kwamba wenye kuwajali mayatima, wenye kuwalinda mayatima na wenye kuwasaidia mayatima.
نفسي تتوب فما احتيالي.
Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
إذا برز العباد لذي الجلال وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال.